Habari za mida hii, vifaranga wetu ndio hawa hapa, ni aina ya broiler ambapo niliwapokea tarehe 12 mwezi huu wa 10 muda wa saa 4 asubuhi. Baada ya kufika kwangu niliwapa Glucochick, Amini Toto na Trima Farm. Siku iliyofuata ambayo ni tarehe 13 niliwapatia Amini Toto na Trima Farm, na tuliendelea na Amini Toto hiyo kwa muda wa siku 5, na siku ya 6 niliwapatia maji matupu, ambapo hayo maji matupu ni kwa ajili ya kuwatayarisha kwa chanjo siku inayofuata, yaani siku ya 7 ambapo ilikuwa ni jana, ambapo niliwapatia chanjo ya Newcastle kwa ajili ya kuwakinga na kideri. Baada ya kuwapatia chanjo hiyo ya Newcastle, walikaa na hayo maji kwa muda wa masaa 2, na yalipopita masaa 2 nilimwaga dawa ambayo ilikuwa imebakia kidogo, nikawawekea maji matupu ambayo hayana kitu chochote. Leo hii ni siku ya 8 ambapo tumeendelea kuwapa maji na vitamini aina ya Amini Toto. Wataendelea nayo kwa muda wa wiki nzima hii, na hii wiki ikiisha tutaingia wiki nyingine ambayo itakuwa ni wiki ya 3, ambapo nitawapatia Amini Toto na Trima Farm. Kwa hiyo banda langu kama mnavyoliona ndio hili hapa. Ni banda lenye mita 3 na urefu mita 6, ambapo lina uwezo wa kuingia kuku 200 hawa aina ya broiler. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mwalimu wetu kwa mafundisho yake yote. Na pia nakumbuka mwalimu alisema kwamba ili vifaranga waingie sokoni wanapaswa kula vizuri, tukizingatia usafi katika banda na wapate maji ya kutosha. Na alisema mpaka vifaranga watoke sokoni inahitajika mifuko 4 mpaka 5 ya chakula, ambapo starter ni mfuko mmoja na grower mifuko 4. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi ndio wanakula hiyo starter, na mifuko 4 ya grower ipo tayari, na tunaendelea kuwapatia sasa hivi chakula bila kuwapimia. Chanzo cha moto mimi natumia umeme, na jioni kabisa kama kuna baridi sana, maanake tuko mkoa wa Kilimanjaro huwa kuna baridi, ninatumia chungu kama mnavyokiona hapo. Kingine kimevunjika jana. Kwa hiyo hapa nina kazi ya kununua chungu cha pili kwa ajili ya kuendelea kutumia katika ufugaji. Kwa hiyo kama mnavyoona ndivyo vifaranga walivyo, wana furaha, wanarukaruka, wengine wamelala, wamepumzika kwa sababu wameshiba. Na mnayaona hayo mabeseni hapo. Nilikuwa najiuliza, mwalimu, mbona anawawekea watoto vifaranga kwenye mabeseni? Yaani haya mabeseni ni mazuri sana. Vifaranga wakiingia hapo wanaingia kwa wingi na hakuna changamoto ya aina yoyote ile.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, kuna vitu vingi tunajifunza kwa mwalimu. Mungu aendelee kumbariki. Hii ni mara yangu ya kwanza kufuga broiler. Naamini huko mbeleni mambo yataenda. Maanake mwalimu alisema kila mtu athubutu aanze na kila alichokuwa nacho. Na mimi kwa ujasiri nimeanza na vifaranga 100. Namuomba Mungu aendelee kuvipigania. Asante. Asanteni sana, asante mwalimu. Nakushukuru kwa ajili ya masomo yako.